Ni wakati mwingine tena nakukaribisha mtazamaji kwenye moja ya vipindi vinavyoendelea katika viwanja hivi vya Sabasaba. Tuko hapa ikiwa ni maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa. Karibu sana. Kumbuka nina mfululizo wa kuwa na vipindi na wenzangu hawa kutoka Mati Super Brand Limited, watengenezaji wa vinywaji changamshi. Tunaendelea tena mwendelezo wetu. Leo hii tunataka tufahamu vinywaji mbalimbali ambavyo wanavitengeneza. Ushawahi kupata ama kuona kinywaji kama hiki? Kinywaji kizuri strong potable spirit, lakini yenye flavor nzuri kabisa ya kahawa. Utafahamu mengi sana hii leo bwana. Niko na meneja mauzo na masoko ndugu yangu Gwandumi Mpoma, ataweza kutupitisha kwenye kinywaji kimoja kimoja tuweze kuvifahamu kwa uzuri. Karibu sana, mimi naitwa Jackson Sikiete. Mpoma, karibu kwenye kipindi kwa siku nyingine bwana.
Asante sana, habari ya kazi?
Safi, tuanze tu moja kwa moja kipindi chetu, tuanze, tunataka tufahamu bidhaa moja baada ya nyingine.
Karibu sana, yes. Okay.
Karibu sana.
Yeah, sisi Mati Super Brands Limited kama tulivyokuwa tunaongea ni kampuni ya Kitanzania ambayo ina makao yake makuu mjini Babati mkoani Manyara. Sisi ni wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa changamshi, vinywaji changamshi vyenye ubora wa hali ya juu. Na bidhaa hizo kwa kuzitaja moja moja, ukiongelea hii iliyopo hapa inaitwa Said Pineapple Flavored Gin. Hii ni gin yenye ladha ya nanasi. That's why tunaita pineapple flavored gin. Kinywaji hiki kina ubora wa hali ya juu kulinganisha na vingine vilivyoko sokoni, vinywaji vya aina yake, kwani inazalishwa kwa kutumia maji safi yaliyochujwa vizuri kwa teknolojia ya kisasa kabisa duniani, lakini pia na malighafi nyingine safi zinazotokana na miwa, spirit ambayo imechujwa vizuri na kubalansiwa vizuri kuweza kupata kinywaji hiki na kukifanya kiwe na ladha laini na harufu inayovutia ambayo mnywaji akinywa anapenda aendelee wakati wote kuinywa. Kinywaji kingine tulicho nacho ni Strong Dry Gin. Hii Strong Dry Gin yenyewe inatengenezwa kwa mchanganyiko wa maji safi na malighafi zitokanazo na mimea. Yenyewe ina flavor ya gin iliyotokana na mimea na pia ina ladha laini na harufu nzuri mdomoni isiyo kera, ambayo inamfanya kila mnywaji anapokunywa aweze kuendelea kuinywa. Na bidhaa hizi mbili nilizozitaja pamoja na nyingine nitakazoendelea nazo ni kwamba zinapatikana katika ujazo wa mililita 200, zinapatikana katika ujazo wa mililita 250, lakini pia katika ujazo wa mililita 750. Kinywaji chetu kingine chenye ubora wa hali ya juu tunachokizalisha ni Strong Coffee Flavor ambayo ni gin pia, lakini yenye ladha ya kahawa. Sasa kwa wale watu wanaopenda kahawa na nini, ukinywa unaburudika vizuri kabisa ukipata ladha ya kahawa, lakini ukiwa unaendelea kuchangamka.
Changamka.
Yes, na hii ndio sifa ya Strong Coffee ambayo malighafi hizo ni safi, zimetayarishwa katika mazingira safi na yenye ubora wa hali ya juu, na pia ule mchanganyiko wa maji tunayoyatumia ni maji safi yaliyosafishwa na kuchujwa ili kufanya bidhaa hii pamoja na zingine zinazozalishwa na Mati Super Brands Limited kuwa na ladha nzuri, laini mdomoni kunywa, hazikeri, lakini pia kuwa na harufu safi. Na sifa nyingine ya ziada ni kwamba hazikuachii mning'inio wa ziada kama tulivyokuwa tukisema kila siku. Kinywaji chetu kingine tulichonacho kinaitwa Tai Original Potable Spirit. Hii slogan yake bwana inasema paa kibabe.
Pa?
Na paa kibabe.
Ah, pa kibabe.
Yes, kama tai. Unataka kupaa kama tai?
Okay.
Tunakwambia paa kibabe.
Safi.
Au sio? Yes, Tai ni potable spirit kwa maana ya kinywaji changamshi ambacho chenyewe kina ladha ya mnanaa. Mnanaa ambayo kwa Kiingereza tunasema ni mint. Yes, mchanganyiko wa ladha hiyo, flavor hiyo pamoja na maji safi yaliyosafishwa na kuchujwa vizuri unaleta ladha laini kabisa kooni ambayo inamfanya mnywaji asikereke, lakini pia harufu nzuri mdomoni, harufu isiyokera na pia haikuachii mning'inio wa ziada ambao unasababishwa wakati mwingine na malighafi ambazo zinakuwa sio bora na wakati mwingine hazijachujwa vizuri. Lakini kwa sisi Mati Super Brands Limited tumetoa kipaumbele katika hilo kuhakikisha kwamba wakati wote tunakuwa na bidhaa bora sokoni ambazo zinaweza kushindana na bidhaa yoyote iwe ya ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania.
Yes. Bidhaa yetu nyingine tulionayo ni Tanzanite Premium Vodka. Hii ni vodka ambayo imezalishwa kwa mchanganyiko wa malighafi zitokanazo na nafaka na mchanganyiko wa maji safi yaliyochujwa na kusafishwa vizuri, ambayo yanaifanya Tanzanite Premium Vodka iwe na ladha laini, iwe na harufu nzuri, lakini pia isikuachie mning'inio wa ziada. Hii kinywaji ya Tanzanite Premium Vodka ina sifa nyingine kutokana na jina lake. Inaashiria kabisa ni kinywaji cha Kitanzania, na popote inapoenda, iwe ndani au nje ya Tanzania, inawakilisha Tanzania, na pia inafananishwa na thamani ya Tanzanite ambayo ni madini ya adimu sana yanayopatikana Tanzania pekee, lakini pia yanapatikana katika mkoa wa Manyara, nyumbani kwa Mati Super Brands Limited. Bidhaa zetu hizi, hii ya Tanzanite Premium Vodka pia inapatikana katika ujazo wa mililita 250 na 750 kama ilivyo kwa Strong Dry Gin, lakini Strong Dry Gin yenyewe pia ina mililita 200. Hizo ndio bidhaa zetu za Mati Super Brands ambazo ubora wake kwa kweli kama nilivyokuwa nikieleza ni wa juu, na tunawahamasisha wanywaji waweze kuonja, waweze kufurahia ubora huu kutoka katika kampuni yao ya Kitanzania, wakiwa na imani kabisa kwamba ubora wanaoupata wanaweza kutembea kifua mbele popote watakapokuwa.
Bwana Mpoma, tuelekeze, umeweza kutupa uzoefu wako wa vinywaji hivi ambavyo nyie mnavizalisha, lakini pia umetutajia ujazo uliopo hapa, lakini pia kuna ujazo uliotajwa mililita 700 kama sikosei. Hebu tueleze katika hizo mililita 700 zinatumika kwa namna ipi na matumizi yakoje, lakini pia manunuzi. Mfano mimi nataka kununua hiyo na hii, ipi ni afadhali kwangu kununua, ama nyie mnatazama nini, ama mnamshauri mtu atazame nini kabla hajanunua ujazo tofauti?
Ya, sisi Mati Super Brands Limited, kama njia moja wapo ya ubunifu wetu katika kuzalisha bidhaa, tumewalenga wateja wa aina mbalimbali katika jamii, wa aina mbalimbali kwa maana ya uwezo wao wa kunywa, lakini swala zima la uchumi, ili kila mtu aweze kuhimili bidhaa zetu, yani awe na uwezo wa kuzipata popote pale anapotaka. Hizi bidhaa zote zina ubora ule ule nilioelezea mwanzo, ubora hali ya juu, lakini tumeziweka katika package tofauti. Kwa mfano Said Pineapple Flavor nimesema ipo ya mils 200, lakini ipo ya 250, ipo pia ya mils 750. Ni vile vile kwa Strong Dry Gin ambayo kama tunavyoiona Strong Dry Gin tuna mils 200, lakini hapa tuna mils 250, lakini pia tuna mils 750 ile kubwa kabisa. Na kwenye upande wa Tanzanite tuna hizi mils 250, lakini pia tuna ujazo wa mils 750. Na hii yote tumefanya ili kuwafanya wateja wote katika jamii kama nilivyosema waweze kuvifikia vinywaji vyetu, kila mtu kwa uwezo wake.
Ndio.
Japokuwa ubora ni ule ule, unaweza ukaamua ukanywa vitatu hivi au ukanywa hiki kimoja, ubora ni ule ule, lakini mtu mwenye hela yake ya kutosha mils 200 asikose, lakini mwenye kwenda level ya juu kwenye chupa ya glass ambayo ni mils 250 pia akae aweze kuburudika kulingana na hadhi yake, kulingana na level yake katika jamii. Lakini pia mils 750 ambayo marafiki wanaweza kukutana na wakaamua kunywa kwa pamoja wakisherehekea na kuburudika ladha nzuri ya Strong Dry Gin au Tanzanite Premium Vodka au Said Pineapple Flavored Gin. Kwa hiyo tumezigawa kwa namna hiyo ili kwa Kiingereza tunasema kuleta affordability na accessibility ya vinywaji vyetu kwa watu wa level tofauti katika jamii.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu Gwandumi Mpoma, meneja mauzo na masoko kutoka Mati Super Brand, kwa kuweza kutueleza vinywaji ambavyo tunavyo hapa. Ni wewe tu uchaguzi wako uko wapi, uchukue nanasi, uchukue kahawa ama uchukue ladha gani unaotaka. Bwana Mati Super Brand unafanya unaburudika, unachangamka, lakini kwa ladha uipendayo na isiyokuwa na harufu. Njoo katika banda lao lililoko Sabasaba hivi sasa uweze kupata bidhaa hizi. Asante.